Okay, karibu sana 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 katika mwendelezo wa mafunzo yetu. Nikukaribishe sana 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 sana. Karibu mno mno katika kipindi chetu tena. Tunaendelea na somo letu la pili ambalo linasema chakula chako kinakuua au kinakuponya. Chakula chako kinakuua au kinakuponya. Na tukumbuke tulishaangalia katika somo lililopita kipengele cha kwanza katika hii somo kuu ambalo linasema chakula chako kinakuua au kinakuponya. Na sasa hivi tutakuwa tunaangalia part 2 au tunaangalia sehemu ya pili, na hii sehemu ya pili tunaangalia bustani ya nyumbani ni silaha ya kwanza ya familia kujilinda na sumu. Naomba nirudie somo letu la kwanza, kipengele cha pili linasema bustani ya nyumbani ni silaha ya kwanza ya familia kujilinda na sumu. Nikukaribisha sana katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho nitakuonesha jinsi gani unatakiwa kuenda kwenye vitendo zaidi kuliko story, kwa sababu jambo la msingi ni tunatokaje hapo tulipo. Somo lililopita lilijikita sana kutuonesha tuko wapi, tuko wapi, tunakula nini. Statement ambayo naweza nikairudia kusummarize somo lililopita ni kwamba kwenye maisha kuna watu aina mbili kwenye kupambana na maisha. Kuna watu ambao wanacheza na maisha ya watu na kuna watu ambao wanatengeneza maisha ya watu. Sasa tukirudi kwenye somo letu ambalo linalenga kabisa moja kwa moja ni kwamba sokoni leo tuna watu ambao wanacheza na afya zetu. Aha, okay. Sasa kama wanacheza na afya zetu, sisi tunafanyaje tutoke hapo tulipo? Kwa sababu haibaki tu kuendelea kulalamika na kulaumu na kunungunika na kujua kwamba data zinasema nini na nini. Lilikuwa ni somo lililopita katika kipindi kilichopita, lilikuwa linajikita katika kuchambua tupo wapi. Sasa sio swala la kuendelea kuzungumzia tuko wapi, ni swala la kusema sasa tunaamua. Wangapi mnasema sasa tutakiwa tuamue? Sasa tunaamua tutoke hapa tulipo. Tunatokaje? Tunatokaje hapa tulipo? Nafikiri ndio somo langu la sasa hivi. Somo hili ni la watu ambao wako very very serious, kwa sababu sitakuwa na story nyingi, nitakuwa nakuambia ufanye nini. Yaani ambacho nitakifanya kwenye somo la sasa hivi ni kuambia ufanye nini utoke hapo. Kama hujasikiliza na hujafuatilia vizuri somo lililopita, hebu kasikilize kwa ilikuwa fupi tu la dakika 44. Sio somo refu sana. Uone tupo katika mazingira mabaya kiasi gani kuhusiana na swala zima la mboga za sokoni. Okay. Tunapozungumzia kuhusu bustani nyumbani, bustani ya nyumbani sio hobby. Kuna kitu kinaitwa hobby. Tunapozungumzia bustani ya nyumbani sio hobby, ni mfumo kamili wa kujilinda na soko. Yaani ni mfumo kamili. Kama wewe ulikuwa unaona kama hii kitakuwa kitu cha ziada, sasa hivi inabidi uondoe hiyo perception kwamba bustani ya nyumbani sio hobby, ni mfumo kamili wa kujilinda na soko. Soko ambalo tumelijadili katika sehemu iliyopita. Lakini pia tunasema kwamba bustani sio anasa, ni ulinzi. Bustani sio anasa, ni ulinzi. Sasa rafiki yangu, baada ya kutafakari somo lililopita lililoonyesha jinsi gani soko linavyocheza na afya zetu, linavyocheza na maisha yetu, swali la kujiuliza ni moja. Swali ambalo tunapaswa mimi na wewe tujiulize ni moja. Tuna silaha? Una silaha au hauna? Unayo silaha au hauna? Kwa sababu kama hautakuwa na kitu kinaitwa, kuna kitu kinaitwa escape mentality. Escape mentality ni kwamba najitoaje sasa kwenye hili janga? Hauna hiyo mikakati ya kujitoa kwenye hilo janga, manake huna silaha, utaendelea kumezwa. Ni heri ukajua kwamba baada ya wiki 3 zijazo, baada ya miezi 3 ijayo, baada ya mwaka mmoja, no, sio mwaka, tuseme tu miezi 3, yaani mingi sana ni miezi 3, lakini Miezi miwili ijayo unasema naacha kutegemea mboga za sokoni. Inawezekana kabisa. Kwa sababu kama leo utaamua kuanza kuzalisha mboga yako, maana yake ni kwamba baada ya mwezi mmoja utaandaa miche. Baada ya mwezi mmoja mwingine utaanza kuvuna. Sasa ukiingia kimkakati kwamba huu ndio mwezi wangu wa mwisho na ninaendelea kula kwa sababu sina ujanja, lakini Mungu nisaidie. Ukawa na hiyo mentality na kwamba unaenda kutoka. Kuna kitu kinaitwa implementation intention. Yaani umekusudia kuhakikisha unaondoka kwenye hiyo kitu. Huyu ndio mtu anayezungumza naye siku ya leo. Sasa swali la kujiuliza, una silaha au huna? Siku zote hofu bila suluhisho ni stress, msongo wa mawazo. Ukiwa na hofu na hauna suluhisho, kinachotokea unabaki na stress, unabaki na misongo, kwa sababu una hofu na una suluhisho. Sasa nitafanyaje? Natokaje hapa? Mungu wangu, ndio imekuwa hivi, mambo yamekuwa magumu kiasi hichi. Hauna suluhisho. Sasa kama nitakuonesha jinsi tunavyoangamia, alafu nikashindwa kukupatia suluhisho, hakutakuwa kuna maana yoyote. Tutaishia kuongezeana stress, kwa sababu ukikaa vibaya katika somo lililopita, ukalisikiliza vibaya, hutakaa unisikilize tena. Utasema huyu jamaa anatuingizia hofu. Hofu bila suluhisho inakuwa stress. Lakini kingine tunasema kwamba elimu bila hatua ni mateso. Hakuna watu ambao wanateseka kama watu wanaofahamu. Elimu bila hatua ni mateso. Elimu bila hatua ni mateso. Kwa mfano mimi ninaamini Mungu amenibariki na vitu vingi, hususan vya kuongea na watu. Yaani kila siku namuuliza Mungu kitu kimoja. Nawezaje kuhakikisha hivi vitu ambavyo umenipatia na viachia kwa watu? Nifanyaje? Inaumiza. Unateseka. Haya, hichi kidogo tu ambacho umeshakisikia, usipokifanyia kazi kitakusumbua, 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 na mwisho wa siku ndio hivyo. Kwani hamjaona wasomi wengi wanaongea wenyewe barabarani huko? Vitu vinatakiwa vitoke vikafanye kazi, havitoki. Elimu bila hatua ni mateso. Sasa unatakiwa kuchukua hatua. Unatakiwa kuchukua hatua. Tunasema familia yenye mfumo wa chakula haitegemei huruma ya soko. My friend, familia yenye mfumo wa chakula haitegemei huruma ya soko. Unajua leo sijui sokoni kule watakuwa wametuhurumia, sijui leo watakuwa wamepiga dawa, sijui mboga za leo zitakuwaje, sijui nini. Hapana. Familia yenye mfumo wa chakula haitegemei huruma ya soko, kwa sababu wewe unazalisha mwenyewe, unahakikisha kwamba wewe mwenyewe unapata kitu unachotaka, kitu moyo unapenda, unapata chakula ambacho wewe mwenyewe unasema wow, leo nimekula. Kuna mtu anashiba hata kabla ya kula, anasema Mungu wangu. Kuna familia leo hazitumii mboga kabisa. Sisi tuna mteja mmoja ambaye anatungisha mboga kila mara kwa mara, alikuwa hatumii mboga kabisa, aliacha. Walitapika na wakaalisha nyumba nzima, akasema sitaki. Siku moja naongea na dada mmoja yuko Dar es Salaam, alishuhudia watu wanaosha mboga kwa maji taka, sio kumwagilia, kuosha mboga kwa maji taka Dar es Salaam. Sasa unaweza ukaangalia kwamba familia yenye mfumo wa chakula haitegemei huruma ya soko hata kidogo. Haitegemei huruma ya soko hata kidogo. Kwa sababu bustani sio anasa, ni mfumo wa ulinzi. Bustani sio anasa, ni mfumo wa ulinzi. Kuna watu wana imani potofu, na hii lazima pia tuizungumzie, kwamba bustani inahitaji sehemu kubwa. Tushasema mara nyingi, na kigezo ambacho cha sisi kuexist, kigezo cha sisi kuwepo, tunahamasisha watu kufanya miradi nyumbani kwenye maeneo madogo. Kwa kama wewe mpaka sasa hivi dhana ya kwamba una eneo dogo bado unakukaa, rafiki yangu, tunaomba hiyo dhana uiondoe. Lakini wengine wanaamini kwamba bustani ni kazi ya wazee au wamama wa nyumbani. Wanaamini bustani ni kazi ya wazee au wamama wa nyumbani. Hapana. Tunapozungumzia mradi wowote, ni mradi wa kila mtu. Mimi nakumbuka 2015 wakati ninauza mboga mtaani, nimebeba mfuko wangu, nimebeba na dishi ambalo linaonyesha kitu gani kipo kwenye mfuko.
Nikakutana na rafiki yetu mmoja anaitwa George, akasema, mwanaume unauza mboga. Sasa kitendo cha kusema mwanaume unauza mboga, maanake wameshaamini kwamba kuna biashara za wanaume na kuna biashara za wanawake. Jamani, mbona hakuna pesa za wanaume na hakuna pesa za wanawake? Pesa hazijachorwa kwamba hii ni pesa ya wanawake, hii ni pesa ya wanaume. Kwa nini kwenye kazi tuseme hii ni ya watu fulani na hii ni ya watu fulani? Kwa maana ipi? Tuondoe hiyo dhana potofu. Mtu yoyote anaweza kufanya kazi yoyote kwa utaratibu wa hiyo kazi ambao unatakiwa. Mtu anaweza kufanya kazi yoyote. Lakini imani nyingine ambayo ni potofu, bustani ni hobi ya kupoteza muda. Wengi wanafikiri bustani ni hobi ya kupoteza muda. Bwana we, wacha nipotezee muda hapa. Muda haupotezwi. Watu wote ambao wamefanya mambo makubwa duniani wanaamini muda unawekezwa. Muda unawekezwa. Kwa bustani sio hobi ya kupoteza muda. Hapana. Kama unafikiri bustani ni hobi ya kupoteza muda, hapana. Umechelewa. Inakuja kuwa hobi pale ambapo kuna kitu hiki hapa lazima uelewe. Unapofanya kitu ambacho hakina mwelekeo, unafanya kitu ambacho huoni kama kina mchango mkubwa, inaitwa hobi. Sasa iko hivi, ukiwa na passion, ukiwa na kitu unakipenda, ukakijumlisha ujuzi, kile kitu kinageuka kinakuwa kazi. Kwa sababu ujuzi siku zote unatengeneza mwelekeo. Ujuzi unatengeneza mwelekeo wa jinsi ya kufika mahali fulani. Lakini unapokuwa unapenda kitu fulani na hauna ujuzi, kwa mfano mtu anapenda kufuga kuku, hana ujuzi. Kuku anafuga wanakufa. Anakuwa anafuga leo, wakifika 20 30 wamekufa, anaacha. Kwa sababu kile kitu kiko ndani yake, anatamani tena aanze kufuga. Anaanza. Tena baada ya muda tena hivyo hivyo. Tena baada ya muda tena hivyo hivyo. Siku akipata ujuzi, ayayayay, huyo ni unstoppable. Hakuna kitu kina nguvu duniani kama ukifanya kitu ambacho ndani yako kina mvuto wa kupendwa. Utafanya vitu vikubwa sana. Sasa ukichukua kitu unachokipenda ukajumlisha na ujuzi, inakuwa kazi. Biashara zote kubwa unazoziona duniani ambazo unasema hii nayo ni biashara. Unajua biashara zote ni ndogo, isipokuwa zinatofautiana. Unakuta ina majengo, unakuta hiyo wamepamba pamba, hiyo una ofisi wameweka ile ofisi fulani kubwa, kuna kitu cha kuzunguka. Lakini ukija kuangalia biashara zote ni ndogo, zina principle moja. Sasa ukisema bustani ni hobby ya kupoteza muda, manake huna ujuzi katika hicho ambacho wewe unasema unapoteza muda. Watu wanaingiza pesa, wanatengeneza pesa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo lazima uelewe. Lakini pia bustani ya nyumbani ni bima ya maisha. Haitarajii ajali, inazuia ajali. Bima ya maisha. Bustani ni bima ya maisha. Bustani ni bima ya afya yako. Haitegemei kuna ajali itatokea, inazuia na kudhibiti ajali zote za kiafya ambazo zingeweza kujitokeza. Sasa kwa nini tunazungumzia hivyo? Kwa sababu tunasema bustani ya nyumbani inadhibiti unachokula. Kwa nini bustani ya nyumbani ni bima ya maisha yako? Kwa sababu cha kwanza inadhibiti unachokula. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, bustani inakupa chanzo cha kipato. Una control unachokula, unaingiza mfukoni. Jamani, unajua kuna karaha fulani ambako una share na watu kitu ambacho wewe mwenyewe unakifurahia. Amazing. Muda sio mrefu hapa kabla sijaingia kwenye kipindi, kuna mama mmoja amekuja kutungisha mboga. Yaani unaona jinsi ambavyo anasimulia mataputapu yaliyoko mtaani. Yaani unafeel jinsi ambavyo unafeel. Akwambia sasa vipi niwatangazie na watu wengine? Anambia tulia kwanza. Tunataka wewe ulizike kwanza. Tukiona wewe umelizika ndio tutakwambia utangazie watu wengine. Yaani njia ya matangazo ni kumwambia mtu usitangaze. Sasa kila siku anakuta amechukua furushi la mboga, anarudi nalo nyumbani. Jamani, umenunua wapi? Atasemaje? Atasemaje rafiki zangu? Wao usitangaze. Tunataka kwanza, hebu tuambie unapendelea mboga gani? Unaweza kutengeneza kipato. Hicho ambacho watu wengine wanasema ni hobby, wewe unaweza kutengeneza kipato. Kitu kingine, bustani inakupa amani ya akili. Tunaita peace of mind.
Amani ya akili. Unajua, mimi napenda sana kusoma. Kuna saa umesoma, mpaka unaona kichwa kama kinazunguka hivi. Ukitoka tu ukaangalia ukijani, ukiangalia bustani ilivyopendeza, yaani unatamani sijui kama sijui nikwambiaje unielewe. Yaani unajua kuna kitu fulani ambacho unajisikia unashindwa hata kumuelezea mtu mwingine. Bustani inakupa peace of mind. Peace of mind. Unajua kuna watu pia, mtu anajiuliza, ni wewe nyumbani kwenda kufanya nini? Mtu amemaliza, labda mtu ameajiriwa sehemu, anafanya kazi mpaka saa 9:30. Kazi nyingi zinaishia saa 9:30. Zaidi hapo ni overtime. Sasa anapiga hesabu. Nikisema nitoke sasa hivi nielekee nyumbani, pale nyumbani na zile vurugu zilivyo. Wacha mimi niwatafute washikaji zangu nikapiga nao story. Anaenda kukutana na marafiki zake, matatizo yanaanzia pale. Anaingia kwenye makundi yasiyoeleweka, tabia mbovu zinaanza kuingia. Lakini angeweza kuwa angeweza kuwahi nyumbani, angeweza kujicontrol na vitu vingi sana. Kwa nikwambia siri moja. Wanasema 80% ya maisha tulionayo leo yametokana na mazingira tunayoweka muda wetu muda mwingi. Ingekuwa kuna kitu nyumbani anakiwahi, anaenda kumwagilia, anaenda kucheki kuku wake, anaenda kubadilisha sijui ni malanda, anaenda sijui kusafisha banda. Na mtu anasema kuna kitu kinaitwa anticipation. Mtu anafanya kitu kama akiona kuna reward. Katengeneza mfumo wake wa mradi ambao uko katika standard ambazo hata mwenyewe akikaa akiangalia. Yaani kwa mfano mimi nikikaa nikiona naangalia mradi wangu nasema hapa yes, hapa penyewe. Hapa penyewe. Mpaka kuna wakati fulani unakuta unasema okay, nikiongeza hivi, nikienda hivi. Lakini unaelewa kitu gani ambacho nazungumzia rafiki yangu? Ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Ukiwa na project ambayo unaifanya, unaipenda, inakufanya umanage vizuri muda wako. Wanasema, imeandikwa kwenye vitabu vya Mungu, pasipo maono watu huacha kujizuia. Anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono, usipokuwa na future projection, kwamba maono ni kitu gani? Maono ni picha unayoiona ambayo bado haijatimia, lakini unaiona itakuja kutimia. Maono yanatengenezwa baada ya kuwa na picha ndogo. Sasa unasema hivi ikiwa kubwa. Sasa ili iwe picha kubwa, lazima ni focus na hii picha ndogo, nihakikishe naifanyia kazi vizuri, naenda kule mbele. Kwani na picha nayoipigania ndogo, nataka iweze kuwa kubwa. Pasipo maono watu waache kujizuia. Usipokuwa na picha ya kesho, tunasema hivi, nguvu ya kuingia kwenye majira mapya. Majira mapya inabidi uyaingie ukiwa na picha, ukiwa na maono. Ukiwa na maono, nini kinatokea? Unajikuta unakuwa serious kwa kila kitu ambacho unakifanya. Serious kwenye muda wako. Kuna vitu tatu ambavyo vinatofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kati ya maskini na tajiri, kati ya mlala hoi, mbabaishaji, mhangaikaji na mtu ambaye yuko serious. Cha kwanza ni muda. Muda unakontroliwa, unadhibitiwa ukiwa na maono. Hakuna kitu kingine kitaweza kucheza na muda wako kama huna maono, kwa sababu maono yanakufanya uwe busy. Sasa siri ya maono yanaanza kidogo. Cha pili ni pesa. Huwezi ukaidhibiti pesa kwa kuibana bila sababu. Na siku zote unapotaka kujenga tabia, tabia inajengwa kirahisi kukiwa kuna maana. Leo naweza nikakufundisha somo la nidhamu ya pesa, nikakwambia sikiliza, hakikisha utaratibu wetu. Kwa mfano sisi tuna fomu yetu inaitwa 10 20 20 50. 10 20 20 50. Yaani 10% zaka ambayo ni mambo ya Mungu, 10 akiba mambo ya jamii. No. Naomba nirudie. 10 mambo ya Mungu, 20 mambo ya jamii, 20 nyingine mambo ya biashara, uwekezaji, halafu 50 mambo ya familia au matumizi. Sasa ninakufundisha hiyo formula. Unajua nini kinatokea? Baada ya muda kuna watu watafuata, kuna watu watachemka njiani na kuna watu watafuata na watafanikiwa. Wale wanaofanikiwa waliweza kuitengeneza ile tabia vizuri na kirahisi kwa sababu walifanya kwa maana. Walielewa maana. Tabia inajengwa vizuri kama unaelewa unafanya kwa maana gani. Sasa ili uelewe maana, lazima uwe na vision, lazima uwe na maono fulani. Hebu imagine leo wewe ndio mtu ambaye unalisha nani?
unalisha mboga mboga, unalisha mayai mtaa wenu wote. Wapo wale wanaobahatisha bahatisha ambao unakuta leo wana mboga, kesho hawana, au wanaenda kubeba sokoni wanaleta kwenye magenge. Sasa wewe unafahamika kwamba pale kwa yule mheshimiwa kuna mboga msimu wote katika mwaka, liwe jua iwe mvua. Hebu imagine ndio wewe unajisikiaje? Comment hapo chini, utajisikiaje? Sema utajisikiaje? Unachojisikia ndio Mungu anafanyia kazi. Utajisikiaje? Ndio picha ambayo mimi kila siku naona project kwamba hivi nashindikanaje katika hii mitaa kuwa na mboga msimu wote katika mwaka? Ngoja nikupe kitu kingine. Hivi unaonaje kuwa na picha ambayo magenge yote yanategemea mboga kwako? Mbona inawezekana tu. Pita pita kwenye hivi migahawa migahawa vidogo vidogo ambavyo vipo kwenye mitaa. Kwa nini hao wasitegemee kwako? Pesa mbona zipo? Tumeziacha pesa zinaelea tu, zinapotea. Unajua pesa iko humu hewani hewani humu. Sasa inachotakiwa ili uipate hii pesa, inabidi uwe na mkono, uwe na kitu ambacho kinaivuta hii pesa. Ndio mambo yetu tunayoshare. Kubadili kwamba bustani sio hobi, bustani ni kazi rasmi. Ni kazi ambayo unaweza ukaamua kuipambania na mwisho wa siku ikakutengeneza maisha kabisa. Ndio hapo tunazungumzia hapo. Imagine sasa hivi una project ambayo inakuingizia pesa. Okay, anyway, leo hauna. Lakini tunapoingia kwenye majira mapya, tengeneza projection, tengeneza vision ya jinsi gani unaweza ukatengeneza kitu cha uhakika. Haya ndio maisha. Okay, sasa sikiza ndugu yangu. Leo nimekwambia sitaki kuwa na mastori mengi. Nataka tuingie kwenye utendaji. Tunataka tuingie na wale watu ambao wako serious sasa. Sasa hivi sasa nataka nizungumze kama kiongozi ambaye ana muelekeo wa maono. Mimi nimewatengenezea picha gani? Nimewatengenezea mkakati gani ambao nina uhakika kwamba tukipita katika huu mkakati tutafika mahali fulani. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kufundisha general na kufundisha kimkakati. Kwamba na kuelekeza njia hii, tupite hapa, tutokee hapa, tutokee hapa, tuende pale. Bahati nzuri tayari tumeshakutangulia. Tayari kuna wenzako wengine wamepita na kuna mahali wanaelekea. Sasa leo nataka nikukaribishe katika mkakati ambao una machaguo mawili. Chaguo la kwanza, unaweza kuendelea kutufuatilia kama unavyotufuatilia kila siku. Unapata concept, unasikia tu weka kwenye kopo, unaenda kuweka kwenye kopo. Unasikia sijui jaza udongo, unaenda kujaza udongo. Tumeshare issue ya banda, ukaangalia ukasema okay. Sasa specifically kwa leo sizungumzii mambo ya kuku, nazungumzia tu mambo ya garden kwanza, kwa sababu tuna safari ya siku 10 ambayo leo ni siku ya pili. Tuna siku 8 mbele huko. Tutaongea mambo mengi sana. Lakini leo nataka niongee na wewe ambaye unatamani kuingia kwenye vitendo. Unataka ufanye vitu vya uhakika. Kwa licha ya kuwa unaweza ukaendelea kutufuatilia, wala haina shida, wala hakuna shida yoyote. Kwa sababu kuna masomo ambayo tunashare kila siku kwenye Instagram, kwenye YouTube na unaendelea kuyapata. Lakini leo nataka nizungumze na watu ambao wanasema nataka mwalimu tufanyaje? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari tuende kwenye mkakati? Kwamba sasa tunaanzia wapi? Andika neno mimi hapo. Nikisikia mimi tatu nitaendelea. Nikisikia ni kama hakuna itabidi tuendelee na mkakati yetu ya general ambayo tumekuwa nayo kila wakati. Nisikie neno mimi kwamba sasa nataka tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi ili tuweze kufikia pale ambapo nataka tupafikie. Mimi tatu tu, sihitaji nyingi kwa sababu hatutaki kupoteza muda. Okay. Aha. Wangapi wanasema mwalimu tuende na mkakati ambao sasa tunaanzia wapi? Mimi hapa safi kabisa. Safi kabisa. Niko tayari mkuu. Safi kabisa. Hayo ndio mambo yenyewe. Safi kabisa. Mimi hapa tushapata watu watatu. Tuendelee. Hao watatuwakilisha. Safi sana, wengine wanaendelea kuendelea. Sikiliza ndugu zangu. Sisi kama Profitable Garden tuna program maalum ambao leo nataka ni introduce kutoka kwenu. Inaitwa Bag Gardening Program. Tuna program maalum ambayo inaitwa Bag Gardening Program. Sasa hii program inamfaa nani? Sasa wewe ambao umesema mimi na wewe ambao unasikiliza haujui kitu gani ambacho unataka ufanye au unatamani kufanya lakini hujaelewa. Sikiliza, hii program inafaa watu wa aina nne. Mtu wa kwanza anayeishi mjini. Kama unaishi mjini, hii program inakufaa. Mtu wa pili asiye na shamba. Yule mtu hana shamba. Yaani yeye hana shamba. Na siku zote anakuambia nikipata shamba nitaanza bustani. No.
Inakufaa wewe. Mtu wa tatu ana hofu ya chakula cha sokoni. Kama wewe ni mwenzangu na mimi ambao una mashaka, una hofu ya chakula cha sokoni, program ya Bag Garden inakufaa. Lakini pia ni program ambayo inamfaa mtu anayetaka kuanza sasa, sio kesho. Na ndio maana nikasema muandike mimi. Anayetaka kuanza sasa na sio kesho. Kwa nini tunasema anayetaka kuanza sasa? Afya ya familia yako haisubiri kesho. Afya ya familia yako inataka ufanye maamuzi sasa hivi. Sasa hii program ya Bag Garden inafanya nini kwa vitendo? Itafanya nini sasa? Namba moja, inakupa mboga unazozijua chanzo chake. Yaani unapata mboga ambayo unajua chanzo chake. Hiyo namba moja. Namba mbili, inakufundisha ratiba na nidhamu. Ratiba na nidhamu. Jinsi unajua siku zote ukitaka kufikia malengo, ukitaka kufikia mambo makubwa, lazima uwe na discipline. Lazima uwe na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu huwezi kufanikiwa. Tofauti kati ya maskini na tajiri, wote wana ufahamu mmoja, wote wana bidii, lakini kuna bidii yenye mpangilio. Bidii yenye mpangilio imejengwa kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, ana timetable ya kuhakikisha anafanya mambo yake. Jambo la pili, anafanya kwa mwendelezo. Ili afanye kwa mwendelezo, lazima afanye iwe anajisikia iwe hajisikii. Hii program itakusaidia kukushape katika hizo standard. Lakini kitu kingine, inakupa ushindi mdogo wa haraka. Na kwa mfano, tuna mwanafunzi wetu mmoja yuko Tabora. Kwenye ile program inakupa alternative mbili. Kabla ya kuingia kwenye mfumo maalum, unapata njia ya kutumia makopo ya kawaida, mfuko wa kawaida, lakini katika standard. Yaani kimfuko kidogo cha sararusi lakini kinakupatia mashina zaidi ya 50. Kwa unapata chap chap kusema kumbe ni kile. Ngoja niwaambie siri ndugu zangu. Niwaambie ukweli kabisa. Mimi nimefanya biashara nyingi sana. Lakini moja kati ya biashara ambayo inaweza kukupatia pesa, niseme tu ya haraka haraka, ni bustani. Imagine miezi miwili unaanza kuvuna. Yaani miezi miwili unaanza kula pesa. I said kitu ambacho, yaani kuna saa nilikuwa nakaa najiuliza nasema, haya maisha ya bwana. Yaani umepita tu kwa majirani kuwaambia jamani kuna mboga. Yaani wao wanaanza kukubembeleza. Hakikisha basi unaniwekea. Hakikisha unaniwekea. Kana nikumbusha. Hii dunia bwana hii. I say jamani, huku duniani kuna kitu kinaitwa password. Ukiweza kubonyeza password, pesa itakufuata. Kazi kwako. Kitu kingine, inakuandaa kisaikolojia kwa miradi mikubwa. Sikiliza, leo nakwambia kuhusu Bag Garden, lakini sisi tuna project kubwa zaidi. Sio mbaya, inawezekana unazijua na inawezekana unatamani kuzijua, usijali. Leo nazungumzia specifically Bag Garden. Kwa nini Bag Garden? Tunasema kwamba Bag Garden inakuanzishia safari, sio mwisho wa safari, ni mlango wa kuelekea kwenye mambo makubwa. Kwa nini watu wengi wanashindwa kwenye bustani licha ya kwamba wanasikiliza masomo kila siku? Kuna sababu kwa nini watu wengi wanashindwa, na kuna vitu ambavyo nimekuja kuvibaini. Wenzetu walioendelea, nchi zingine zilizoendelea, wana kitu ambacho sisi hatufanyi. Mbona mashule mengi yanatapika wanafunzi? Mbona ukiingia kwenye mtandaoni unaona kama kuna mambo mengi sana ya maana yanaelekezwa? Twende kwenye mafanikio, twende kwenye watu ambao wamefanyia kazi na wana matokeo. Wachache wanahesabika na pengine wakati mwingine hawapo kabisa. Kuna kitu ambacho wenzetu waliotutangulia wametuacha. Kuna zaidi ya kupata maarifa, kuna zaidi ya kusikia. Sasa hizi ndio sababu kwa nini watu wengi wanashindwa. Huwezi kufanikiwa jambo lolote ukafanya kitu cha maana kama hauna mfumo wa utendaji. Kuna tofauti ya kufanya fanya na kufanya kwa mkakati. Unajua, sikiliza nikwambia kitu kimoja. Mwisho wa siku iko hivi, kijana aliyepata degree ya miaka 3 hahitaji mambo yote ya miaka 3 kufanikiwa. Hata kidogo. Licha ya kwamba nitakufundisha programu zangu, lakini bado huhitaji mambo yote niliyokufundisha ufanikiwe. Uyahitaji, ila unatakiwa uyajue. Ila tunapoenda kwenye mafanikio uyahitaji. Mwalimu, unamaanisha nini? Mbona kama unatugeuka tena? Ndio. Sijakosea. Matajiri wote duniani ambao unawasikia hawajawahi kutumia elimu kubwa Kuwa matajiri. Hapana. Hapana. Watu wengi wanashindwa kwa sababu hawana mfumo wa utendaji. Sasa kwa mfano, kupanda bila ratiba. Hata kwenye mradi wa kuku, sio kila msimu ni wa kuingiza kuku. Wenzako ndio wanauza, wewe ndio unaingiza. Umeshapishana ghala mshahara. Kuna kitu kinaitwa timing. Sasa unaweza kuwa una hazina ya maarifa, una mambo mengi mazuri, hujui kuyapangilia. Cha kwanza kabisa, wanapanda bila ratiba. Cha pili, wanapanda kwa hisia. Hapa nazungumzia bustani, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba wanafanya mambo yao kwa hisia. Sio kila kitu kizuri kinafanywa kwa wakati ambao unafikiri wewe ni sahihi. No. Kuna kila jambo lina wakati wake. Wanafanya vitu kwa hisia. Unafanya vitu kwa muhemko. Nakwambia, yani na mimi lazima niwe nayo. Yani wacha nianze sasa hivi. Sasa ndio niliwaelezea hapa, nafikiri siku chache zimepita, kwamba mtu akiwa na 200,000 ndio anaona amesha win kuanza biashara. Anatafuta kila mtu aanze biashara kwa sababu ana 200,000. Mtu amepata milioni 5, sijui amecheza bahati nasibu, amepata sijui kina mgongo milioni 20, 30 au 50, ndio anafikiri ndio wakati wa kuanza. Hapana. Wanapanda kwa hisia, ndio maana wanafeli. Kitu kingine, wanakata tamaa haraka. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Wanakata tamaa haraka. Mafanikio ni process. Mafanikio ni njia, lazima ufuate njia. Hauwezi kuanza tu leo pap pap. Hapana. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kuna statement moja inasema ukipata chap chap vitaondoka chap chap. Simple. Ukipata kwa formula vitaondoka kwa formula. Ukipata kwa utaratibu vitaondoka kwa utaratibu. Wengi wanakata tamaa mapema. Haraka sana wanakata tamaa. Kitu kingine, wanakosa mtu wa kuwauliza. Wanakosa mtu wa kuwauliza. Okay, mtu amesoma, akishasoma amefundishwa na mwalimu. Vile vitu vinaenda mtaani, havifanyi kazi. Alishakurudi kwa mwalimu wake kumuuliza, mwalimu mwenyewe anafanya? Mwalimu anafanya? Hafanyi. Sasa kama mwalimu hafanyi atamuuliza nini? Kwanza hakuna mfumo wa kuwauliza walimu. Wewe unawauliza ili upate marks. Umeenda mtaani ku apply, vitu vinakataa. Mwalimu, mbona vitu vyako hivyo nifundisha vifanye kazi? Hakuna mfumo wa kuuliza mtu anapokosa. Hiyo ni sababu kwa nini mtu hafanikiwi. Ana lundo la maarifa, kasoma mavitabu. Nani? Mimi hichi kitu nilikuja kusema, Mungu wangu. Kumbuka mimi kwa mfano nimeanza kupenda kujifunza toka 2011. Nilipoanza tu, nilipoingia tu chuo. Nikaanza kusoma vitabu na nini. Nimekuja kupata awareness 2020. Ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Kutoka 2011 nimekuja kupata ufahamu 2020. Miaka 9. Na siku ile nimepata ufahamu nikasema, kumbe hichi ndio kitu ambacho watu waliofanikiwa wanafanya. Very simple. Kuanzia leo sitakuwa mtu wa ajabu ajabu kiasi hiki. Wanakosa watu wa kuwauliza. Wanakosa watu wa kuwauliza. Okay. Yote na yote. Upekee wa programu yetu ya Back Garden kwa wale ambao watabahatika. Kwa wale ambao watabahatika, itakusaidia kujibu hizo changamoto zote. Kwa wale ambao watabahatika. Kama ni wewe utakayebahatika. Kwa sababu gani? Mfumo wetu unakuhakikishaje mafanikio? Namba 1, unapata mwongozo wa hatua kwa hatua. Kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Na mwanafunzi wangu mmoja nafikiri ameingia kwenye program. Ya, anaweza kumtaja tu Honorata kwa sababu sio siri. Kama atakuwa ananifuatilia hapa, shout out, kwa sababu muda sio mrefu tulikuwa tunazungumza naye nikamwambia, wewe usiingie kwenye hivi vipindi. Umeshaingia kwenye program, focus na program. Kwa sababu ndio anaingia. Kama umeshapita kwenye program zetu, umeshakaa muda mrefu, unaweza ukaja ukasikiliza kwa sababu hizi motivation pia zinakusaidia. Lakini kwa yule ambaye ameingia suni, yani hana muda mrefu, hajapitia program, huku sio unaingia. Focus kwanza na program yako. Nikamwambia focus na program yako, pitia pitia, Tutapata muda tuzungumze vizuri kuhusiana na kile kitu. Alafu nikupe way forward. Mimi nikikusikiza najua hichi kinakufai, kinakufai. Wala hata hutaki kuhangaika na kila kitu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo uta-apply baada ya miezi 3. Kwa nini uhangaike navyo sasa hivi? Na unavyo siku zote utakuwa navyo. Kuna vitu ambavyo uta-apply baada ya mwaka mmoja ukishajipata. Ngoja niwape siri moja. Kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu kinaitwa ranki za biashara. Cha kwanza ni hicho. Cha pili ni maana ya biashara. Cha tatu ni mfumo wa utendaji. Hivi vitu vitatu ndio vilibadilisha maisha ya Ahazi. Ranki za biashara zilinisaidia kujua sio kila biashara ni ya kufanya kwa wakati ambao unataka. Biashara zinafanya kila moja kwa wakati wake. Kwa leo nikiona mtu anafanya biashara fulani najua kakurupuka huyu, hamna kitu hapo. Hicho cha kwanza. Cha pili, maana ya biashara. Tumefundishwa vibaya kuhusu biashara. Biashara sio kuuza na kununua. Biashara ni chombo kinachotatua tatizo katika soko. Kuuza na kununua sio biashara. Kuuza na kununua ni matokeo ya biashara. Nikasema what? Kwa sababu siku zote nikiwa napigania mafanikio nilikuwa natafuta kitu gani cha kuuza. Kila ukitafuta kitu gani cha kuuza unasikia una mtaji. Una mtaji. Sina mtaji. Tunafahamu familia zetu zilizotokea hazikupi base ya mtaji. Zilikuonyesha shule, ulifanya vizuri, ulifanya vibaya, utajua mwenyewe. Tunapoenda kujitafuta kwenye maisha, unaulizwa una mtaji? Kwa nini naulizwa na mtaji? Ni kwa sababu ya aina ya tafsiri ambayo nilikuwa nimefundishwa. Biashara ni kuuza na kununua. No, biashara sio kuuza na kununua. Kuuza na kununua ni matokeo ya biashara. Biashara ni nini? Leo hii kabla ya kuanza kuingia kwenye bustani ya mboga, mtaa wako ndio utakwambia uwazalishie nini. Unaanza na soko, unajua tatizo la soko, unaanza kuzalisha. Simple. Nikasema what? Haya mambo gani haya jamani, tumechelewa wapi? Ndio maana mimi wanasemaga mimi na watoto wangu wote mkiwepo nyinyi, hakuna mtu atakuwa maskini. Kwa nini? Nishajua password. Kitu cha tatu nataka niwatajie, andika hapo chini kama nataka niwatajie. Nimewatajia niwaelezee ni kitu gani. Mfumo wetu utapata mwongozo wa hatua kwa hatua. Kuna kitu cha kufanya na kuna kitu ambacho sio cha kufanya. Na upekee ni kwamba popote ulipo, uko Mbeya, uko Mwanza, uko Songea, uko Singida, uko wapi, mfumo wetu unaweza ukafuatilia mafunzo popote ulipo na kwa ratiba zako mwenyewe. Kitu kingine, tunakupatia uhakika wa support. Hauingii tu kwa sababu leo kesho kesho kutwa vitu havitokei. Tunakupa support ya miezi 5 mpaka mwaka mzima. Lakini kwa program specific ya Back Garden tunakupa support ya miezi 5. Lakini pia utakuwa na community ya wenzako waliokutangulia. Ngoja nikupe siri moja. Leo kwa mfano ukiangalia kina Bakhresa, kina Mo, wana community zao. Kama vile maskini wana vile vikundi vya kufa na kuzikana. Vipo tu, wanachangiana 1000 moja. Na matajiri hivyo hivyo wana community zao. Sasa ngoja nikupe siri moja. Ukitaka kwenda haraka kwenye mafanikio, unahitaji kupata kitu kinaitwa jambo gani la kufanya kwa wakati sahihi. Ukiwa kwenye community, community imeshakutangulia. Wameshajua kwamba wao wamefika pale kwa njia zipi. Na kwa sababu wewe ni familia yao, wanakuambia usipite huku, si wenzio tulipita tukaangukia pua. Ngoja niwape story moja hii itawachekesha sana. Japo ningesimulia siku moja nikifundisha kuku, lakini wacha niwapatie. Niliwahi kuwa na wanafunzi wetu mmoja kwenye wanafunzi awamu fulani kwenye mafunzo yangu. Niliwafundisha exactly mambo gani wanatakiwa wafanye kwenye kuku na mikakati ya kuzingatia kwenye kuchagua mbegu ya kuku. Unajua kilichotokea? Walivyoenda mtaani wakakutana na redio mbao. Wakaelekezwa kuku. Wakaelekezwa kuku ambao box linauzwa 40,000. Imagine kuku ambao wako katika standard wanauza box 200,000 mpaka 180,000. Wachache sana wanauza 160,000. Sasa wao wakauziwa box 40,000. Wakachukua kuku karibia 600 huko. Sasa kilichotokea, hii story huwa inanifurahisha lakini inaumiza sana. Walipata hasara nyingi sana. Kilichotokea sasa, wale wanafunzi wakasema mwalimu asifanyaje? Asijue. Kwa sababu wakasema mwalimu asijue. Unajua kilichotokea? Mimi kweli sikujua. Lakini sasa mmoja akanishtua akasema, mwalimu, hivi unajua kwamba fulani na fulani wamechukua kuku ambao wewe ulisema wasichukue?
Nikamwambia okay. Iko vipi hiyo? Sasa wakawa na statement yao moja inasema majogoo coming soon. Yaani majogoo coming soon maana yake ni kwamba waliambiwa kwamba yale vile vitu ambavyo wanafuga ni vijogoo. Vile vikuku sisi tunavifahamu. Tulisha kuingia mkenge mwaka 2017. Kilichokuja kutokea my friend. Kuku wanalishwa. Sasa walichanganya na wale kuku ambao sisi tulikuwa tumeambiwa wachukue. Walichukua wale kuku wachache wakawachanganya na venyewe vikajazwa vingi. Waliambiwa ndani ya miezi mitatu vinajaza nyama, wanaanza kuuza. Sasa kila siku nasikia majogoo coming soon. Walianzisha kabisa statement inaitwa majogoo coming soon. Rafiki yangu, mwezi wa kwanza wakaanza kujitenga. Wale ambao sisi mimi nimerecommend na wale ambao wao wamenunua. Mbona kama hawa hawabadiliki, hawa wanabadilika. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu tulioambiwa ndio kwamba tutauza, hakuna kitu. Mwezi wa nne wameishiwa chakula. Kwa sababu waliambia nunueni chakula special ya kwa haraka haraka. Mwezi wa nne vijogoo vinakuwa tu, vinakuwa virefu lakini vyembamba, vyepesi. Ilipofika mwezi wa nne walichoka kulisha kwa sababu haikuna mwelekeo. Hela ambayo walikuwa wameandaa kwa ajili ya chakula imeisha. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba kuachia tu vile vinajitegemea. Sasa siku moja nikaenda kuwatembelea, nikaenda na baba mmoja ambaye yeye alikuwa amechukua hivyo vikuku 4,000. Wala sio amechukua 600. Nikawapeleka, nikamwambia aise, hebu wewe ndio ukajieleze kule, maana mimi hata nikiwaambia wanafunzi wangu hawaelewi. Maana kuna wakati inabidi ujifunze kupitia experience, na experience inaumiza kwa sababu ni hasara. Unajua kilichotokea? Akamwambia ndugu zangu, mimi mwenzenu nilifuga hao kuku. Nilifuga hao kuku, baada ya miezi mitatu nikaona siuelewi. Niliwapakia kwenye gari, nikawapeleka polini, nikaenda nikawaacha. Kwa kuku alifugwa kama ndege pori. Imagine. Ngoja nikwambie siri moja. Kuna kitu kinaitwa power of community. Siku zote kuna watu wameshakutangulia. Uzuri neno Mungu linasema hakuna jambo jipya chini ya dunia. Tafuta community ya watu ambao wanafanya kile unachofanya, wako tayari kushare wanachofanya. Kaa na wale watu. Unajua nini kinatokea? Utapunguza muda wa makosa. Utapunguza muda wa makosa. Sasa wakati mwingine pia kuna ujuaji. Kuna kuwa kwenye community na kuna kusema na mimi ngoja nijiongeze. Haina shida. Lakini siku zote jiongeze baada ya kujaribu kwanza cha wenzako ambacho wanakuta wao wamekushauri. Kwa hiyo naamini hiyo story pia itakusaidia. Kwa hiyo utakuwa na jukwaa la wenzako ambao wamekutangulia, na tunaamini kwamba kupitia hao watakusaidia na wewe kuweza kufanya vizuri. Mwisho wa siku ni nini? Hatukufundishi kupanda mboga. Tunakufundisha kuwa na uhakika wa bustani endelevu. Kuwa na uhakika wa bustani endelevu. My vision ni kuhakikisha familia zina bustani endelevu, zina bustani ambazo wanapata chakula kila siku. Kama ni kuuza, wanauza kila siku. Sasa huo mkakati lazima tukae chini tuplani na tuone ni jinsi gani ya kuweza kusaidia. Ninaamini umepata kitu na ninaamini uko tayari kwa hatua ambayo inafuata. Leo tuna special offer kwa ajili yako ambao uko very serious. Jambo la msingi ni moja tu. Mwalimu, niko tayari. Na uzuri mlishasema mko tayari, wale ambao mlisema mko tayari, utaratibu wenu ni upi? Very simple. Tunakupa special offer ya hii program ya Bag Gardening. Program ya kufanya bustani. Tukisema bag gardening maana yake ni program ambayo inakusaidia kuwa na bustani katika eneo dogo kwa kutumia mfumo wa gunia maalum. Ili gunia linadumu zaidi ya miaka 3. Lakini pia linakaa kwenye eneo dogo la hatua moja kwa hatua moja. Sasa mara nyingi, safi kabisa. Bora huyu hapa amesema kwenye comment. Nilipigwa vijogoo vilichanganywa 390 katika broiler. Sasa nafikiri hii story ndugu yangu utakuwa umeielewa vizuri. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Pole sana, lakini nafikiri umejifunza kulingana na makosa. Okay. Mimi nimalizie. Hii ni program maalum kwa wale ambao wako serious. Unataka kuingia kwenye hii program, kitu gani cha kufanya? Very simple. Wala haihitaji mambo mengi.
Kama ulipitia mwongozo wa programu zetu na ukakutana na program imeandikwa Bag Gardening, lakini ulipishana na offer, tunakupatia special offer ya kulipia sasa hivi. Of course, kama hujawahi kufuatilia kabisa, support ya miezi 5 na mafunzo ya uhakika, gharama ya programu yetu ya Bag Garden ni 392,000. Offer ambayo tulikuwa tumeitoa, ambayo ilikuwa imepita na sasa hivi tumeirudisha, unalipa 250,000. Sasa kwa watu wawili wa mwanzo kabisa tutawapatia bonus ya vitendea kazi. Tutakupatia special bags 2, kila moja inaweza kuchukua mashina 160, tutakupatia na organic. Hii bonus sio kwa kila mtu. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba ukikosa bonus inabidi ununue program peke yake na ununue bags peke yake. Sasa inaweza kukugharimu zaidi, lakini jaribu, unaweza ukapata kama utakuwa miongoni mwa watu wawili. Sasa pambania. Jambo la msingi ni moja tu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp neno offer au neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Andika neno offer chap sasa hivi ili uweze kujinyakulia hiyo offer. 0761 825 808. Andika neno offer, tutakupa mwongozo wa kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Kama ulikuwa umepitwa na hiyo offer, basi uweze kuipigania sasa hivi. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza unasikia, tutumie neno offer kwenye hiyo namba ya 0761, nimeipini hapo, 825 808. Kisha baada ya hapo tutaona jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Okay, inawezekana hauna muda mrefu kutufuatilia. Mtu mwingine inawezekana leo ametufuatilia kwa mara ya kwanza, mara ya pili, haijalishi. Mafanikio yanahitaji mtu mwenye nia na mwenye dhamiri ya kweli ya kuchukua hatua. Kutoka mahali ulipo hapahitaji story, panahitaji mtu wa kuchukua hatua. Sasa una machaguo mawili. Chaguo la kwanza, unaweza kuendelea kupambana na hali ulionayo, kwa maana ya kwamba kununua chakula ambacho haujui kimeandaliwaje. Lakini chaguo la pili, unaweza sasa kuamua kusema nataka kuanza kuandaa chakula changu mwenyewe, nataka kuanza kudhibiti chakula changu mwenyewe, lakini pia mimi niwe sababu ya watu wengine kuweza kufanikiwa kupitia chakula changu. Kuna watu wengi sasa hivi wanakusubiria uanzishe wakupatie pesa, uanzishe wakupatie pesa. Unajua siku zote sio kila mtu mwenye pesa ana muda wa kuandaa hizo mboga, lakini kuna mtu ana pesa yuko tayari kukupatia pesa zake kama utakuwa tayari kuandaa hiyo mboga. Sasa kazi ni kwako. Sasa kuna uwezekano wa kwamba tunapoenda kuingia majira mapya kuna mabadiliko yanaweza kujitokeza katika programu zetu. Kwa hiyo sasa siku zote mabadiliko yakijitokeza, wale ambao wanakuwa kwenye program maana yake wanakuwa na advantage ya kila mabadiliko yatakuwa yamejitokeza. Lakini kwa wewe ambao unakuwa haupo kwenye program, maana yake inawezekana kabisa ukawa umekosa, aidha gharama zikawa kubwa zaidi, lakini pia tuna mkakati wa kupunguza vitendea kazi ambavyo tumekuwa tuna offer kama bonus, ili vitendea kazi viuzwe peke yake na program ziuzwe peke yake. Sababu ni nini? Nafikiri unafahamu. Siku zote biashara zinavyokuwa zinahitaji mambo mengi na structures zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana ikawa sehemu ya wewe kabla mabadiliko hayajatokea uweze kuwa sehemu ya hiyo program. Sasa naomba kurudia, gharama ya program ya Bag Garden ni 392,000. Inahusisha support ya miezi 5, tutakupatia mwongozo wa mafunzo pamoja na kupata vitendea kazi. Lakini tunakupa nafasi ya kulipia kama utakuwa miongoni mwa watu wawili. Baada ya kufuatia ile somo unalipia 250,000, baada ya 392,000. Kama utahitaji kupata stori zetu nyingi zaidi, kitu gani tunafanya, tumemsaidia nani, nafikiri vitu kama hivyo utapata. Ukituma ujumbe kwenye 0761 825 808 utapata stori nzima kuhusiana na utaratibu wa program zetu na kitu gani ambacho unaweza ukaenjoy zaidi. Sasa ziko program nyingi. Kuna program zaidi ya bustani, kuna program za kuku, kuna program za kuku na bustani. Sasa sijataka kuzungumzia hizo leo. Nimejikita zaidi kuangalia namna gani tunaweza tukaanza na wale ambao wako serious angalau kwa kuingia kwenye hiyo program. Lakini otherwise ukihitaji program zaidi, maana ukipata mwongozo wewe mwenyewe utachagua. Ila kwa leo ofa ambayo nimetoa ni kwa ajili ya hao watu wawili. Sasa mimi nafikiri niache muda kabla muda haujaenda mbali sana. Wale ambao wana nia thabiti ya kuhakikisha wanaingia serious kabisa, ni waachie waweze kufanya maandalizi kabla nafasi hazijaweza kuisha. Otherwise mimi nikupongeze kwa ushiriki wako. Jambo la msingi, alika watu wengine pia waendelee kutufuatilia, wenye nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunatumia maeneo yetu madogo kuweza kuwa na miradi nyumbani. Waalike watutembelee kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Profitable Farm, lakini pia watembelee YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Na vipindi vingine vitaendelea kama kawaida, lakini kwa leo tufikie hapo. Hakikisha unajinyakulia ofa ambayo nimekupatia kama unatamani kuwa miongoni mwa watu ambao Hawataki mambo haya yaanguke. Nikutakia wakati mzuri na uwe na siku njema.